Karibu tena katika ibada ya Pasaka ya mwaka 2024. Mungu akubariki na Mungu akutunze katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Now tumekuja kusherehekea Pasaka na tumekuja kushiriki meza ya Bwana. Now tuna mambo haya mawili ambapo ni ya muhimu asubuhi ya leo, kwa sababu zamani Pasaka ilikuwa ni sherehe ya kuvuka, sherehe ya mwana kondoo, na walikuwa wanakumbuka namna ambavyo walishiriki mwana kondoo na namna ambavyo waliepushwa na mabaya. Na leo tunasherekea namna Kristo alivyotukomboa, alivyotuepusha na mabaya. Kwenye Kutoka sura 12, wana wa Israeli wote walihifadhiwa kwa sababu ya mwana kondoo mmoja aliyechinjwa, kwa sababu ya mwana kondoo mmoja ambaye alitolewa kama kafara. Yesu Kristo ametolewa kafara kwa ajili yetu. Yesu Kristo ametolewa kafara kwa ajili ya uhai wetu. Yesu Kristo ametolewa kafara kwa ajili ya uzima wetu. Na ndio maana tumekuja mahali hapa just kukumbuka namna Kristo alivyokufa kwa ajili yetu. Mtu fulani sema Yesu alikufa kwa ajili yetu. Sema tena, Yesu alikufa kwa ajili yetu. Yesu Kristo alikufa kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Now, nini tunakisherehekea Pasaka? Pasaka tunasherehekea nguvu ya Mungu iliyomfufua Kristo kutoka wafu. We are celebrating the power of God. Maandiko yanasema ili nimjue yeye na nguvu ya kufufuka kwake. Ili nimjue yeye na nguvu ya kufufuka kwake. So iko nguvu inaitwa nguvu ya ufufuo, the power of resurrection. Na hii nguvu ina uwezo wa kufufua kila kilichokufa. Yesu Kristo alipokufa msalabani na akazikwa, Bwana Yesu asifiwe, maandiko yanatuambia alifufuliwa kwa nguvu ya ufufuo. Mtu fulani sema nguvu ya ufufuo. Sema tena nguvu ya ufufuo. So iko nguvu ya ufufuo inayofufua vilivyokufa. Wafilipi sura 3 na ule mstari wa 10 asema that I may know him and the power of his resurrection and the fellowship of his sufferings, being made conformable unto his death. Asema ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake. So manake nini? Manake ni kwamba Yesu Kristo alikufa na akafufuka, na kilichomfanya afufuke ni uweza wa Mungu. Manake ni nini? Manake ni kwamba Mungu anatambulisha nguvu hapa ambayo inaitwa nguvu ya ufufuo, ambayo nguvu ya ufufuo ina uwezo wa kufufua chochote kilichokufa. Kwenye kitabu cha Warumi 8:11 asema ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Kristo kutoka kwa wafu, anasema anakaa ndani yenu, yeye naye aliyemfufua Kristo katika wafu ataiuisha mili yenu iliyo katika hali ya kufa. Maanake ni nini? Maanake ni kwamba nguvu ya ufufuo, anaposema ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Kristo, na maandiko yanasema mtapokea nguvu akisha wajilieni Roho Mtakatifu. So Roho Mtakatifu ni roho wa nguvu. Na anasema kwamba ikiwa nguvu iliyomfufua Kristo kutoka wafu inakaa ndani yenu, maana yake kilichomfufua Yesu Kristo ni uweza, ni mamlaka, ni nguvu kutoka kwa Mungu. Na hiyo nguvu ikifanya kazi maishani mwako, hiyo nguvu ina uwezo wa kufufua vilivyokufa, ina uwezo wa kufufua biashara zilizokufa, Ina uwezo wa kufufua ndoa iliyokufa. Ina uwezo wa kufufua akili iliyokufa. Ina uwezo wa kufufua ukoo uliopotea. Hii nguvu ya ufufuo. Na kilichomfufua Kristo ni nguvu ya ufufuo. Bwana Yesu asifiwe. Ni nguvu ya ufufuo. Yesu Kristo alifufuka kwa sababu kulikuwa na nguvu iliyomfufua. Sema amen. Sema tena amen. So Pasaka tunasherehekea nguvu ya ufufuo iliyomfufua Kristo kutoka kwa wafu. Lakini namba mbili, Pasaka tunasherehekea ufufuo kama nguvu ya marejesho. Resurrection means restoration. Ufufuo unahusu marejesho. Marejesho ya vitu vilivyopotea. Marejesho ya vitu vilivyokosa tumaini. Kwenye kitabu cha Ezekiel sura 37 tunaonyeshwa namna nguvu ya ufufuo ilivyoleta marejesho kwenye vitu. Nguvu ya ufufuo ambayo tunaisherehekea Pasaka ni nguvu ya marejesho. Nipende ule ushuhuda asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Akuueleza vizuri kama alivyoandika. Anasema kwamba aliamua kuja kwenye kambi sababu alichunguza maisha yake akagundua kwamba kuna vitu vimepotea. Na moja ya kitu ambacho kimepotea ni uwezo wa masikio. Uwezo wa masikio. Masikio yake yalikuwa hayasikii. Na unaweza kazani kwamba kusikia huku kwa sauti, no. Kuna kusikia kunakoletaga matokeo. Kuna kusikia kwa masikio ya nje na kuna kusikia kwa sikio la ndani. Kinachofanikisha mtu ni kusikia kwa ndani. Anasema wana masikio lakini hawasikii. Sio kwamba ni viziwi, no. Lakini viziwi wa rohoni. Huku ndani anasikia maneno lakini haelewi. Kwenye Isaya 42 mstari wa 19 mpaka 22 anasema kwamba ni nani aliye kipofu kama mtumishi wangu, anaona mambo mengi ya moyoni, masikio yake yako wazi lakini hasikii. Anasema lakini alipokuja kwenye kambi alitamani marejesho ya uwezo wake wa kusikia. Sikiliza, Mungu anafanikisha watu by instructions. Anafanikisha watu kupitia taarifa, kupitia maelekezo, kupitia ufahamu. Na moja ya milango ya ufahamu ni masikio. So masikio yako yasipokuwa na uwezo wa kusikia, nazungumzia uwezo wa kusikia, sizungumzii tu kusikia, uwezo wa kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kila mmoja anasikiliza, lakini wachache wanaosikia. Kila mmoja kuna kitu kinaingia sikioni, lakini wachache wanasikia, wachache wanaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Now, maandiko anasema kwamba kwenye shula alipokuja kwenye kambi alimwamini Mungu kwa ajili ya kurejeshewa uwezo wake wa masikio. Uwezo wake wa masikio. My friend, masikio yako yakichukuliwa uwezo wa kusikia, fursa zitakuwa zinazungumzwa hapo, afu wewe zitakuwa zingii ndani. Au unasemaje? Kwamba mtu ambaye alisikia fursa na kuchukua hatua, afu mwisho wa siku anasema kumbe ilikuwa hivi. Kipindisho kiwanja ambacho alikiuza wakati huu hana uwezo tena kukinunua. Why? Masikio yake ya kusikia fursa. Masikio yako yakikosa uwezo wa kusikia, unapoteza fursa kizembe. Na alipokuja kwenye kambi, Mungu amemrejeshea uwezo wake wa masikio. Kuna mtu jioni ya leo atarejeshewa uwezo wake wa kinywa. Kuna mtu asubuhi ya leo atarejeshewa uwezo wake wa kuona. Kuna mtu asubuhi ya leo atarejeshewa uwezo wake wa uso. Sikiliza my friend, Mungu ilimpendeza kumchinja Yesu. Ilimpendeza Yesu Kristo afe ili aturejeshe vilivyopotea. Aturejeshe. Bwana Yesu asifiwe. Kilichompoteza Adamu ni alichosikia kutoka kwa Hawa. Masikio yako yasipokuwa na uwezo wa kiungu, utadanganywa kirahisi.
Kwa sikia ushuhuda wa just a girl, dada ameolewa, ana ndoa, ana akili, ufahamu anao, ni injinia, msimamizi wa kazi kabisa za serikali. Anaacha kazi, anaenda kucheza kamari za kwenye simu. Mume wake amemwachia pesa alipe mshahara wa wafanyakazi, amepewa tenda. Mume wake injinia, mke injinia, wamepewa tenda kusimamia ujenzi. Baba kampatia mkeo hela alipe mafundi. Siku ya kulipa mafundi hela hamna. Anauliza hela umpeleka wapi? Anang'aa macho. Alipobana anasema nimecheza kamari. Why? Masikio yake yalidanganywa. My friend, usipokuwa na uwezo kwenye masikio, usipokuwa na uwezo kwenye macho, watakulaghai, watakuchezea mchezo. They will cheat you. Na ndio maana Yesu alipofufuka, amefufuka kuturejeshea vitu vilivyopotea. Kuna watu ambao zamani akitokea mbele ya boss, boss anamuona kwamba huyu mtu ni wa muhimu. Kila kazi alikuwa anapewa yeye. Lakini siku zinavyoendelea, tumaini la boss juu ya huyo mfanyakazi imeisha kabisa. Imani yake kwake imeisha. Yesu amekuja kurejesha uwezo wa uso wako. There is a way you stand before a king, and a king hawezi akajifanya kwamba kufahamu. Esther alipotezaga uwezo wake wa uso, uwezo wake wa umalikia, kiasi kwamba mfalme angalikaa miezi mitatu asimuone Esther na wala isimsumbue. Lakini kuna majira alienda kuomba na uwezo wake wa umalikia ukarejeshwa. Maandiko yanatuambia akaenda kwa mfalme kinyume cha taratibu, na alipoenda kinyume cha taratibu, mfalme naye akafanya mambo kinyume cha taratibu. Sikiliza my friend, kuna uso na uso, kuna kuonekana na kuonekana. There's a way you appear, someone cannot reject you. Mtu fulani asubuhi ya leo, hii nguvu ya ufufuo inakuja kurejeshea uso wako wa mamlaka. Hii nguvu ya ufufuo inakuja kurejeshea masikio yako ya mamlaka. Ninakuombea siku ya leo, utakapotokea watu watakusaluti katika jina la Yesu. Mtu fulani sema amen. Naomba tukae tafadhali. Nguvu ya ufufuo ni nguvu ya marejesho. It comes to restore things that has been lost. Adui anakuja ili aibe, na moja kitu anachokiiba ni uwezo wa uso wako, the power of your face. Ndio maana my friend, huo uso sio tu kupaka wanja na kupaka vipodozi. Kuna time, chukua kioo, unapoona mambo yaeleweki, rejesha uzuri wako. Hebu iangalie kwenye kioo na iambie hiyo sura, hautakosa tena mamlaka. No, kila utakapokwenda utakubalika. Haya macho yanakuwa ni macho ya Jehova. Utakapokwenda watu watakukubali. Sikiliza my friend, unapozungumza unawafundisha watu namna ya kukuangalia, unawaambia watu namna ya kukuzungumzia. Leo ninakuombea kwa jina la Yesu, hii nguvu iliyomfufua Kristo kutoka kaburini irejeshe mamlaka kwenye uso wako kwa jina la Yesu. Hauja kusikia? Aminiki huyu. Yule yule ambaye alikuwa anaaminika zamani, sasa hivi aminiki tena. Mke umekosa kibali mbele ya mumeo, uaminiki tena. So hela unahesabiwa mfukoni. Unataka shilingi ngapi? Ulisema ni ya Chinese na nini? Na mchicha. Okay. Okay. Una 500 hapo. Kwa maana buku mfukoni. Kwa hiyo una 500, una 500 hapo. Nipate 500 kabisa afu nikupatie buku. Nini huyu nini anapambana dada? Huyu dada anapambana na roho ya rejection. But the power of resurrection can restore things that has been stolen. Sikiliza. Mwanadamu anaweza karejesha vitu. Mungu anaweza karejesha uwezo wa sura. Mwanadamu anaweza kurejesha vitu, lakini Mungu anaweza kurejesha siku.
Miaka, muda uliopotea. Kwa kitabu cha Yoeli sura ya 2 kuanzia mstari wa 25 anasema, nami mstari wa 25, nami nitawarejeshea hiyo miaka iliyoliwa na nzige na tunutu na madumadu. Asema jeshi kubwa ambalo nimelituma katikati yenu. Asema na watu wangu watakula na kushiba, wala hawataona haya tena. Maanake ni nini? Maanake ni kwamba Mungu ametukusudia sisi kutoaibika. Anafanyaje? Anakupatia uwezo kwenye uso. I tell you, kuna watu wamepoteza uwezo wao kwenye nyayo zao. Kwenye Yoshua 1 mstari wa 3 anasema, na kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapatieni. Now, lakini kuna watu ambao they have no power on their feet. Miguu yako ikiwa na mamlaka, maandiko yanasema patakuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yako. Kama ilivyokuwa na Musa ndivyo itakavyokuwa pamoja nao. Asema kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu, asema nimewapa kama nilivyomwapia Musa. Angalia mstari wa 4. Asema tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua. Sikiliza my friend, you are unlimited. When your feet are restored his power, you become unlimited. Unakuwa ni mtu usiopingika. Yesu alikuja kukomboa miguu yako. Yesu alikuja kukomboa uso wako. Yesu alikuja kukomboa mikono yako. Yesu alikuja kukomboa mwili wako, because he is the savior of the body. Yeye ni mkombozi wa mwili. So amekomboa mikono yako, amekomboa sura yako, amekomboa miguu yako. Maana wewe sio wa kawaida. Aya. Asema tangu jangwa hili na mlima huu Lebanon mpaka mto ule mkubwa, asema mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, asema tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua, hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Angalia mstari wa 5, angalia verse 5. Anasema hapatakuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako. Potentially wewe sio mtu wa kushindwa. Ukiona umeanza kushindwa, ujue kwamba unahitaji marejesho. Na marejesho yanapatikana kwa nguvu ya ufufuo. Asema hapata kuwa na mtu yeyote. Mtu fulani anasema hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yangu siku zote za maisha yangu. Sema hapata kuwa na mtu yeyote. Sikiliza my friend, anayejaribu kusimama kinyume na wewe amesaini kuanguka. Naomba nisikie amen kwa mtu fulani. Ukimwona mtu asema nitahakikisha kwamba hapo natoka, amesaini kuondoka. Kwa nini my friend? Wewe unasaidiwa na Bwana.
Hallelujah.
Kwao kuna mkono wa mwanadamu, kwetu kuna Bwana, kuna mkono wa Bwana kutuokoa mapiganoni na kutushindia dhidi ya adui zetu. Kwao kuna mwanadamu, kwetu kuna Bwana. Haya, ya. Sikiliza my friend, anytime God deals with your feet, you become more than a conqueror. Unakuwa zaidi ya ushindi. Ninamwombea mtu fulani leo, kama Bwana akiwa upande wako, hakuna kitakachokuwa kinyume nawe. Kama Mungu akisema ndio, hakuna atakayesema hapana. God is for us. Favor is for us. Ninatangaza kwa jina la Yesu, majira haya ya Pasaka, nguvu iliyomuinua Kristo kiinue kwa jina la Yesu. Pigia Bwana makofi mengi na tafadhali. Hallelujah. Nguvu ya ufufuo ni nguvu ya marejesho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Inakuja kurejesha vyote vilivyopotea. Kuna watu wamepoteza miaka, miaka. Hakuna kitu kibaya kupoteza kama siku zako za maisha. Kuna watu ambao wako miaka 5 nyuma. Kuna watu ambao wako miaka 10 nyuma. Mungu anataka tuende na pesa za maisha.
Maandiko yanasema utusaidie, utufundishe kuhesabu siku zetu ili tujipatie moyo wa maarifa, moyo wa hekima. Siku zako zinahesabika. Kupoteza miaka ni hatari. Hutakiwi kubeba mjukuu ukiwa na miaka 90. Hutakiwi kuishi kwenye nyumba yako ukiwa na miaka 70. No. Early to rise, early to shine. Mungu akuinue mapema ili ung'ae mapema. Mungu, I tell you, kuwa na hela kutamu ukiwa bado kijana. Kwamba tu kweli. Kuwa na hela kunakuwa kutamu zaidi ukiwa kijana. Nakumbuka gari yangu la kwanza jinsi nilivyokuwa naliendesha. Kuna utamu wa kuendesha gari yako ya kwanza, I tell you. Nikwambie tu kweli. Na ndio maana ukifika pale miaka 50 50 60 60 hapa, ukikwambia unataka gari gani, anakuambia usafiri wote ule. Unakuwa huna choice. Lakini ujanani utafunga kitu fulani hapo nyuma. Gari likiendesha utasikia mlio kama ndege. Raha ya ujanani. Early to rise, early to shine. Early to rise, early to shine. Sema sitapoteza miaka. Sema na kila miaka niliyopoteza ninaomba marejesho.
Naomba marejesho Ya miaka iliyopotea.
ya miaka iliyopotea. Naomba marejesho ya siku zilizopotea. Naomba marejesho.
Marejesho.
Vijana sikilizeni, never settle for the less.
Yes.
You are not created for the less. Never settle for the rest. Hichi kipindi tafuta passport. Tembea. Nenda Ulaya. Nenda Dubai. Nenda Marekani, tembea. It is your time. Sawa?
Yes, sir.
Don't settle for the rest. Kwa sababu sasa hivi sasa nipata chumba, nipata na baiskeli natembelea kwa kweli, maisha yako sawa, maisha yako sawa. Bado Mungu anataka kurejeshea vyote. Kwenye ile Yoeli 2:26 asema nami mstari wa 25 asema nami nitakurudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige. Amesema miaka, sio mwaka, miaka maana yote iliyoliwa na nzige na parale na madumadu na tunutu na jeshi langu kubwa lilolituma. Chochote kilichokula miaka yangu, Mungu ana uwezo wa kurejesha. Mungu anaweza karejeshia utukufu wangu.
Amen.
Mungu anaweza karejeshia uzuri wangu.
Amen.
Mungu anaweza karejeshia mamlaka yangu. Mungu anaweza karejeshia matumaini yangu. Kuna mtu fulani asubuhi ya leo unarejeshewa matumaini katika jina la Yesu. Mtu fulani sema amen. Haleluya. Anaweza akakurejeshea. Kuna watu mshaanza kuona tamaa sasa hivi. Kuna ulishakuwa na mandoto makubwa, lakini umeshaanza kukata tamaa. God can restore your hopes. Restoration is for restoration. Resurrection is for restoration.
Amen.
And God can restore your years. Years. Anaweza akakurejeshea miaka. Maandiko yanasema kwamba analisha kinywa chako mema na miaka yako akairejesha kama tai. So Mungu kumbe anaweza akarejesha ujana wako. Sawa? Yes. Uzee sio matokeo ya namba tu. Uzee ni matokeo ya nani anakuhudumia na nini unakula. Maandiko yanasema akikulisha mema, ukila mema, asema ujana wako unarejeshwa kama tai. So Mungu akurejeshee uwezo wa kifedha ili uanze kula mema.
Amen.
Unajua unachokula ndicho kinachoamua utakavyokuwa. Atuelezea Pastor Francis hapa kwamba kuna watu ambao walivyo ni kwa sababu ya chakula. Kuna chakula ukila mwili wako utaanza kuwa na shepu yake na afya yake na uzuri wake. Mungu akurejeshe uwezo wako. Mungu akurejeshe akili yako. Mungu akurejeshe uwezo wako wa sura.
Amen.
Mungu akurejeshe uwezo wako wa macho.
Amen.
Mungu akurejeshe uwezo wako wa kinywa.
Amen.
Mungu akurejeshe uwezo wako wa kuzungumza.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sema ufufuo Ni kwa ajili ya marejesho.
Ni kwa ajili ya marejesho.
Na Mungu anarejesha miaka yangu.
Na Mungu anarejesha miaka yangu.
Mungu anarejesha majira yangu.
Mungu anarejesha majira yangu.
Mungu anarejesha wakati uliopoteza.
Mungu anarejesha wakati uliopoteza.
Mungu anarejesha katika jina kuu la Yesu Kristo.
Mungu anarejesha. Amen.
Na ufufuo tunasherehekea nini? Namba tatu, nguvu ya ufufuo tunasherehekea kiini cha Ukristo, the source of Christianity. Maandiko yanatuambia kama Kristo asingalifufuka, basi wokovu wetu ungalikuwa bure. Kama Kristo asingalifufuka, basi wokovu wetu sisi ungalikuwa ni bure. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15, ukianza kusoma mstari wa 20. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 kuanzia mstari wa 20. So tunasherehekea kiini chetu cha Ukristo. Anasema lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Angalia mstari wa 21. Anasema maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu mmoja, kadhalika na kiama na wafu ililetwa na mtu mmoja. Angalia mstari wa 22. Anasema kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika katika Kristo wote watauishwa. Mstari wa 23 anasema lakini kila mmoja mahali pake, limbuko ni Kristo, baadaye walio wake Kristo atakapokuja. Endelea. Bwana sasa anasema hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakaobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu. Anasema Kristo, anasema kama Kristo asingalifufuka, then imani yetu sisi ingalikuwa bure. Nitafute huo mstari tafadhali. Kama Kristo asingalifufuka, then wokovu wetu sisi ungalikuwa bure kabisa. Lakini sasa Kristo amefufuka, tumaini lao waliolala, tumaini lao la walio hai. Ufufuo wa Kristo umeleta tumaini kwenye maisha yetu. Ufufuo wa Kristo umeleta tumaini katika imani yetu. Imani yetu ingalikuwa bure kama Yesu asingalifufuka. Imani yetu ingekuwa tu ya kawaida kama Kristo asingalifufuka. So kinachotufanya tutembee kifua mbele ni kwa sababu ya Kristo alifufuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Kristo alifufuka. Sema kama Kristo asingalifufuka, basi imani yetu sisi ingalikuwa bure na kuhubiri kwetu sisi kungekuwa si chochote. Lakini sasa Kristo amefufuka, tumaini letu. So tumekuja kusherehekea ushindi wa Kristo, a triumphant rising of Christ from dead. Amefufuka na amefufuka kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 17 anasema na kama Kristo akufufuka, imani yetu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu. Angalia mstari wa 18. Bwana anasema na hapo wao waliolala katika Kristo wangepotea. 19 anasema kama katika maisha haya tumemtumainia Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote. Verse 20. Angalia, lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, tumaini letu. Hallelujah. So we are here to celebrate the triumphant resurrection of Christ. Ndicho kinacholeta uhai wetu. Ndicho kinacholeta tumaini letu. Tumaini letu sisi lipo katika kufufuka kwa Yesu Kristo. Na ndicho kinachotupatia tumaini na ndicho kinachotupatia uzima. Naomba tufahamu tu asubuhi leo, Yesu amefufuka kweli kweli. Na hichi ndicho kinachotupatia uhakika wa imani yetu. Haleluya. Mtu fulani sema haleluya. Mtu fulani sema tena haleluya. Mtu fulani sema tena haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Now, tunapozaliwa mara ya pili, tunakuwa tumefufuka pamoja na Kristo. So tunasherehekea ufufuo sio tu wa Yesu Kristo, tunasherehekea pia ufufuo wa sisi. Tulipompokea Yesu, tumefanyika kuwa ni watu wapya katika Kristo. Tumefufuliwa Pamoja na Kristo. Tumefufuka pamoja na Kristo. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 14. Wakorintho wa kwanza sura 6 na ule mstari wa 14. Tumefufuka pamoja naye. Tumefufuliwa pamoja. Anasema naye Mungu alimfufua Bwana na tena atatufufua sisi kwa uweza wake. So when we got born again, we were raised with Christ. Tumefufuka pamoja na Kristo. So kila mmoja aliyezaliwa mara ya pili ana nguvu ya ufufuo ndani. So una uwezo wa kufufua chochote kilicho ambacho kimekufa. Yaani kwa uwepo wako ofisini kuna misingi fulani inatakiwa ifufuke. Kwa uwepo wako ofisini kuna vitu fulani lazima viamke tena. Why? Ndani yako iko nguvu ya ufufuo. Ndani yako uko uwezo wa kufufusha vitu. Maana yake ni kwamba kwenye ofisi yako, mahali popote pale ulipo, mikono yako ni mikono ya ufufuo. Sikiliza, uso wako ni uso wa ufufuo. Yaani unapoingia mahali na vitu vikawa vimekufa, hapana furaha, watu wamegonjeka kwa huzuni, unapoingia you must be a joy bringer. Why? There's a power of resurrection in you. Hutaki kwenda mahali na mambo yakaendelea kudorora. Hutakiwi kuingia mahali, hutakiwi kuolewa na mtu. Unasikia kwenye ushuhuda, toka nimemuoa huyu maisha yameharibika. Haipasi kuwa hivyo. Alafu na wewe binti unaangalia tu. Anaona anakuambia toka nimemuoa maisha yameharibika. Alafu na unaangalia tu. Mwambie no. Mimi hapa ni nyongeza. Kama kuna vitu vimeharibika ni kwa sababu ili vitengenezwe upya. Mtu fulani sema amen kama unaelewa. Kama kuna mambo ya endi, ndio maana mimi niko mahali hapa. Kwa nini? Ndani yangu kuna ufufuo. Kwenye kitabu cha Yohana 11:25 asema mimi ndimi ufufuo na uzima. Mimi ndiye ufufuo na uzima. Na kwenye Yohana 12 asema kama Baba alivyonituma mimi, nimewatuma pia ninyi. Asema Yesu akamwambia mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa ataishi tena. Biashara ijapokufa, maadamu nimeingia kwenye hiyo ofisi, nimeingia kwenye biashara, biashara ijapokufa itakuwa hai tena. Kwa nini? Mimi ndani yangu kuna nguvu ya ufufuo. Mtu fulani sema mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
Na uzima.
Kwa sababu kama alivyomtuma Yesu duniani ndivyo alivyonituma mimi.
Kama alivyomtuma Yesu duniani, ndivyo alivyonituma mimi.
So kila mahali ninapoingia, nikimkuta Lazaro amekufa kwa siku 4, nina uwezo wa kumfufua.
Kila mahali ninapoingia, nikikuta Lazaro amekufa kwa siku nina uwezo wa kumfufua.
Nikikuta biashara imekufa kwa miaka 5, nina uwezo wa kuifufua.
Nikikuta biashara imekufa kwa miaka 5, nina uwezo wa kufufua.
Kwa sababu mimi ndio huo uzima na huo ufufuo.
Kwa sababu mimi ndio huo uzima na huo ufufuo.
Mtu fulani sema amen.
Amen.
Mtu fulani sema tena amen.
Amen.
Sema mimi ndimi huo ufufuo.
Mimi ndimi huo ufufuo.
Mimi ndimi huo uzima.
Mimi ndimi huo uzima.
Mahali popote nilipo, nimeenda kuleta uzima.
Mahali popote nilipo, nimeenda kuleta uzima.
Nimeenda kuleta ufufuo.
Nimeenda kuleta ufufuo.
So binti, ukiolewa na kijana, jichukulie kama asset. Acha kuamini maneno ya ovyo ovyo. Yes. Jua ajionavyo mtu mwene wake ndivyo alivyo. Hebu mwanamume anakuambia wewe tu umekuja ni bomu kabisa. Mambo yaendi na unamwangalia tu, mwambie no. I am the asset in the house. Mimi ni hazina kwenye nyumba hii. Madamu niko hapa, it's just a matter of time. Just a matter of time. Mwanamume usikubali kwamba toka nimeolewa na wewe maisha yamekuwa mabaya. Mwambie no. Kuna mambo ulikuja nayo toka nyumbani kwenu. Hapa ndo mwisho. Mimi ndo kiboko yako. Mambo lazima yatabadilika. Mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye mwenye kuniamini mimi, ijapokuwa amekufa, atakuwa hai tena. Biashara ijapokuwa imekufa, mwanamume ijapokuwa amefilisika, as long as I'm there, huyo mwanamume lazima ainuke tena.
Haya ya mtu fulani sema, mimi ndio huo ufufuo na uzima.
Ndio huo ufufuo Na uzima.
So umeletwa duniani kuleta uzima, sawa? So hatusherekee tu ufufuo wa Yesu, tunasherekea pia ufufuo wetu sisi.
Amen.
Tulipozaliwa mara ya pili, akatufufua, akatuuisha, akatufufua na akatufanya tufanane naye. So kile ambacho unataka kujua nilicho nacho, mwangalie kwanza my senior brother Jesus Christ. Yesu ni kakangu. Haya ya. So kama yeye alivyo ndivyo nilivyo. Kama yeye ni ufufuo na uzima, I am the same. Utakiwi kuona mahali mambo yakawa mabaya. Alafu sio lugha ya watoto wa kiagano na wala sio sifa. Huku simulia kushindwa huku sio sifa. Una ushusha hadhi wokovu. Unajua mimi toka nimeokoka mambo yameharibika. Seriously? Eh? Seriously? Tuulize sisi, tutakwambia. Toka tulipookoka mambo yamekuwa sharp sharp. Nikwambie ukweli. Toka tulipookoka mambo hayajabaki kama yalivyo. Unajua shida yako ni kwamba unapima maisha yako na chakula. Kwa usipokula maisha yako ni mabaya. Come on. Kula huku huku. Yesu hakula siku 40, my friend. Siku ngapi? Hoja siku moja. Bwana, bwana wangu, bwana wangu, mbona umeniacha? Siku moja. No. Maisha yako sio magumu. Mwambie jirani yako, wewe maisha yako sio magumu. Yaani ninavyokuona wewe maisha yako sio magumu. Badilisha hapa. Mwambie jirani maisha yako sio magumu. Ndani yako kuna uzima, ndani yako kuna ufufuo. Yaani wewe una uwezo wa kufufua vitu. Una uwezo wa kufufua mambo. Jifufue mwenyewe. Fufua mambo, my friend. Ukiona mambo hujafurahia, yafufue. Yesu alienda kwa Lazaro na akakuta Lazaro ananuka. Martha akamwambia, ndugu yangu usijaribu. Huyu jamaa sasa ananuka, usijaribu. Yesu akasema, nisipotaka kunuka ninatengeneza kunukia. If I don't want smell, I can create attraction. So akambadilisha Lazaro aliyokuwa ananuka akawa ananukia. Maandiko yanasema watu wote wakaenda nyumbani kwa Lazaro ili wamuone Lazaro. Lazaro became an attraction. Why? Kwa sababu Yesu mbeba ufufuo alitengeneza anachokitaka. Yesu mbeba uzima alitengeneza anachokitaka. Sikiliza my friend, hiyo ofisi ndiyo ni ya serikali, lakini Mungu amekuweka hapo ili utengeneze unachokitaka. Shana makataya. Kila ofisi inafanana na mtu aliyepo ofisini. So you can create the environment you want. Unaweza ukafanya ofisi yako kuwa madhabahu. Unaweza ukafanya ofisi yako kuwa ni mbingu. Unaweza ukafanya ofisi yako kuwa ni mahakama. Unaweza ukawa mwamuzi wa mambo ofisini mwako. Leo nakuombea kwa nguvu ya ufufuo, nenda kafufue vitu katika jina la Yesu. Shaga makatayaba. Kuna miradi uliomba na watu wakaisahau. Ninakuombea leo kama mtumishi wa Bwana na kwa kuchochewa na nguvu ya ufufuo, hiyo miradi pop up kuanzia leo. Hiyo miradi pop up kuanzia leo katika jina la Yesu. Naomba niongee ile asubuhi ya leo with this apostolic tongue. Kuna wakati ulitamani kutenda bili fulani, alafu kuna kaofu kalikuingia ukaacha kimya. Na hivi karibuni kama vile ulikumbuka, lakini bado una hofu. Sikiliza, wanaotenda hizo bili ni mtu kama wewe, tena hana nguvu ulizonazo. Nimekuja kuambia nenda kaombe tena hiyo bili, hiyo tenda, nenda kaombe tena.
Amen.
Labda ni tenda ya usafi kwenye ofisi fulani, nenda kaombe.
Amen.
Sikiliza, sikilizeni, nisikilizeni mimi. Mimi ndo baba yenu.
Yakobo aliwaambia naye, msikilize Yakobo baba yenu, nisikilizeni. Na maandiko yanasema kwamba wana wa Israeli wote wakaenda kufanya sawasawa na neno la Musa. Wakaenda kuomba vitu, hawakuomba vichache. Sababu Musa aliwaambia msiombe vichache. Sikiliza, nenda kaandike mradi. Nenda kaombe hiyo tenda.
Amen.
Unasikia ninachosema?
Yes, sir.
Sikiliza, hela zako zinahitajika hapa. Umesikia?
Yes, sir.
Unatoa kulingana na ulicho nacho. Ukiwa na buku unatoa jelo. Ukiwa na milioni 200 kutoa jelo tu na aibu. Nikwambie ukweli. Utajisikia fedhea. Sikiliza, your money is needed here.
Amen.
Zinahitajika kwa ajili ya kazi ya Bwana.
Yes, sir.
So hiyo tenda lazima uipate.
Amen.
Nasema hiyo tenda lazima uipate. Hiyo tenda lazima uipate. Na asubuhi ya leo ninakuambukiza moto ndani yako. Hautatulia mpaka umeandika. Hautatulia mpaka umetuma. Hautatulia mpaka umepata. Katika jina la Yesu Kristo. Hautatulia mpaka umepata. In the name of Jesus. Akili yako ifufuke tena.
Amen.
Kazi zako za mikono yako zifufuke tena.
Amen.
Wakati wa kuogopa umeisha.
Amen.
Yesu alipofufuka mitume hawakuogopa tena.
Yes.
Yesu amefufuka. Andiko linasema limbuko lao waliolala.
Yes.
So kama ulikuwa umelala, kama maisha yako ulikuwa umelala, Yesu anapofufuka ni tumaini lako.
Amen.
Kwa nini? Akifufuka atawaamsha na waliolala.
Amen.
Akifufuka ataamsha na biashara zilizolala. Akifufuka ataamsha na ndoa zilizolala.
Amen.
Akifufuka ataamsha na akili zilizolala. Sema Baba, kwa jina la Yesu, fufua akili yangu, fufua uso wangu, fufua macho yangu, fufua masikio yangu, fufua mikono yangu, fufua miguu yangu katika jina la Yesu.
Amen. Baba, kwa jina la Yesu, fufua akili yangu, fufua uso wangu, fufua macho yangu, fufua masikio yangu, fufua mikono yangu, fufua miguu yangu, kwa jina la Yesu.
Pigia Bwana Yesu makofi mengi ya shangwe. Naomba tukae tafadhali. So wewe ni tumaini la taifa. Ili taifa la Tanzania.
Amen.
Nilifurahi kusikia ile mwakilishi wa serikali kwamba anawakilisha serikali. Wow, piga makofi tafadhali. Ili taifa la kungoja wewe, nawakilisha serikali. Na ndivyo utakavyokuwa unawakilisha. Kuna wakati Mungu atakupeleka mbali, atakupeleka nje ya nchi. Hicho ulichokiongea hapo tukiongea nje ya nchi, kwamba niko hapa kuwakilisha serikali. Aonacho mtu ndicho anachokipata. You are not allowed to have what you don't see. Very soon watakutuma nje ya nchi katika jina la Yesu Kristo. Na sikiliza, manabii huwa wanaongea walichokiona, but not apostles. Apostles wanaongea wanachotaka kukiona. Apostles speak what they want to see. Nataka nione watu hapa wakienda nje ya nchi na wakisema nimekuja kuwakilisha serikali. Watoto wangu hapa watakuwa na safiri. Sikiliza, sio kwa sababu safari zipo, zitatengenezwa kwa ajili yako. Safari zitaundwa kwa ajili yako. Ninakuombea kwa jina, and as I speak now, ninatengeneza safari katika ulimwengu wa roho. Ninatengeneza tenda katika ulimwengu wa roho. Ninatengeneza ofisi katika ulimwengu wa roho. Nenda katika jina la Yesu. Nasema nenda kwa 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 jina la Yesu.
Amen.
In the name of Jesus. Pigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Inawezekana kwa fundi kwenda nchi nyingine kufanya kazi ya ufundi. It's very possible. So kwa hapo ni fundi, useme kwamba haya ni ya watu wa serikali. No. Don't limit yourself. Wewe ni fundi kushona, sema haya mambo yatakuwa ni ya watu wa serikali. No. No. Pata ushuhuda mmoja wa binti zangu waliamua kujitosa na kuthubutu kuanzisha kampuni ya kupeleka vitu nje ya nchi. Hawakuwa na hela, hawakuwa na connection, Wao walikuwa na neno. Sikiliza, mambo hayaanzi na fedha, yanaanza na neno. Hapo mwanzo kulikuwako na neno. Mambo yanaanza na neno. So ukitaka kuoa unaanza kwanza kwa neno. Mimi mwanangu nilimpata chepedawa wangu kwa neno. Kwa neno kabisa. Sikuwa na mali, sikuwa na kitanda, sikuwa na kila kitu. Lakini heavy words, maneno ya nguvu. Ni kipindi kile ndio ambacho nimewahidi hata nitamnunulia gari. Those years. Mambo yanaanzaga kwa neno. Hawakuwa na hela, hawakuwa na connection, lakini walitamani kuwa wanapeleka vitu, mazao, matunda nje ya nchi. Na alipotamani, Mungu akatengeneza njia. Just mlango mmoja ukafunguka. Pata safari, safari alipi ticket. Sikiliza, yeye wao ndio waliotamani kuwa na kampuni ya usafirishaji, watoe Tanzania wapeleke nje ya nchi. Kwa sababu waliamini, kwa sababu walithubutu, Mungu akatengeneza mlango. Mlango ukatokea wa safari kwenda China. Hawalipi nauli, hawalipi visa, visa wanalipiwa, wanakatiwa. Passport iliisha kwa muda mfupi. Njia, everything, ticket imekatwa. Anasema baba, nasubiria kusafiri, sijalipa chochote. Anasema kwamba na pesa ya pocket money. Na wameniambia nikifika kule natakiwa niwaambie wanataka serikali yao iwafanyie nini. Nenda kathubutu, my friend. Mambo mengi unayodhani kwamba haiwezekani kwa sababu tujathubutu. Na hujathubutu tu. So everyone, hata fundi, mwalimu, unaweza ukaenda nje kufanya kazi na ukarudi. Na my friend, kuna uzuri wa kucross borders za nchi. Kuna exposure unapata. Yaani unaweza usijue umeipata pataje, lakini umeipata. Kuna namna fulani mambo unaona kama ni marahisi. Nakwambia kweli, ukae wiki nzima mahali ambapo hujaongea Kiswahili hata mara moja. Oh, ukija hapo umenyoka. And I tell you, mimi nilienda kwenye nchi moja hivi, sina ndugu, niliongea Kiingereza almost siku nilipokuja hapa. In fact, nilikuwa natamani nishuke uwanja wa ndege. At least nipate Mtanzania mwenzangu tupige story. Unajua kuna raha, unajua Kiswahili ni kizuri. So ukirudi umenyoka, my friend. What am I saying? Tamani kuvuka mipaka. Na Mungu amekwisha litoa neno. Anza kulikimbiza. Anza kulitumainia. Anza kulitamani. Anza kuliona. Yesu amekuja kukufufua na amekupatia nguvu ya ufufuo. Unaweza kutengeneza chochote unachokitaka leo kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya ufufuo ikutoe chini, ikupeleke juu, ikuangaze kila mahali. In Jesus name.